Sana. Kipindi fulani kwenye nchi ya Ulaya kulikuwa na mtoto mmoja ambaye kisa chake huwa mara nyingi napenda sana kukielezea. Hiki ninapokuwa nikikielezea ninavutwa kukumbuka mbali sana. Sema mbali sana. Yes, safi. Mtoto huyu jina lake aliitwa Caren. Ninapenda sana. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Yes. Haka katoto kalikuwa kadogo kadogo, kanasoma soma kwenye darasa la 5 vile. Nani anasoma darasa la 5? Wacha wewe. Mtoto huyu alikuwa anasoma darasa la 5. Na huyu mtoto alipendwa sana na baba yake na mama yake. Wangapi wanapendwa na baba na mama hapa? Wacha. Safi, safi. Mara zote baba alikuwa anajitahidi kwenda huku na kule kumtafutia mtoto wake zawadi. Kila akiwa anatoka kazini anazunguka huku na kule, anatafuta kitu kizuri anamletea mtoto wake anaitwa Caren. Caren alikuwa ni msichana, binti mzuri, mrembo. Nani kama Caren na wewe? Hakuna. Caren akapendwa. Siku moja baba anatoka kazini, anakuja nyumbani, amemnunulia zawadi nzuri. Caren anamuona baba kwa mbali kama kawaida yake. Caren akimuona baba anakuja anakimbia. Siku hiyo akamuona baba anakuja akiwa amemnunulia limdoli likubwa. Alafu baba amelibeba kwa namna hii kama mtoto. Caren anatazama mdoli anasema, wacha we, hii najua si zawadi inayokwenda kwa mwingine, inakuja kwangu. Akajipanga vizuri, akanyanyuka kutoka kwenye kiti, akaanza kutembea kale kamwendo ketu sasa, baba. Aya, mpaka akafika kwa baba. Alipokaribia kwa baba, baba akamwambia, mwanangu, zawadi hii hapa. Baba kabla hajaipokea, yule Caren kabla hajapokea ile zawadi akarukia baba, akasema, baba, waya, asante sana babangu, nakupenda baba, asante kwa zawadi. Watoto gani ambao wanapopewa zawadi huwa wanashukuru? Wanyoshe mikono. Kumbe tupo pamoja. Safi sana. Baba akafurahi jinsi mtoto alivyompokea. Baada ya kuwa amefurahi, wakaingia wote ndani. Caren na yeye akiwa na furaha. Walipokuwa wamekaa, baba akamwambia mtoto wake, Caren mwanangu, ninakupenda sana. Haikupita muda mrefu baba yake Caren akaugua. Caren akiwa anashuhudia baba yake anaugua, haikupita muda mrefu tena baba yule akafariki dunia. Akamwacha Caren akiwa na mama yake. Kitendo kile kilimuumiza sana. Mama akajitahidi kwa jinsi alivyoweza kuhakikisha kwamba mapenzi ya baba aliyokuwa anampatia Caren anajitahidi kuyatekeleza, kufanya kama baba alivyokuwa anafanya. Mara kwa mara mama, pamoja na kwamba hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu, alikuwa anatoka anatembea huku na kule, anarudi nyumbani. Akifika nyumbani anamletea mtoto wake zawadi. Upendo wa mtoto ukahamia kwa mama zaidi, kujumlisha ule upendo wa baba wote ukahamia kwa mama. Mtoto akampenda sana mama. Siku moja kwenye nchi za wenzetu kuna sikukuu moja inaitwa Valentine Day. Nimesemaje? Sikukuu ya wapendanao. Sikukuu ya kufanyaje? Sisi hizo hazina maana kwetu. Ila sisi sikukuu ya wapendanayo yetu ni siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunapenda watoto wenzetu, ndio maana tumealika, tumetengeneza sabato. Ninajua kuna vinchilinchili ambavyo tutashiriki. Uongo kweli walimu wetu? Vipo eh? Ya, tutakula na marafiki zetu, tutaenjoy, tutafurahi pamoja nao. Sasa sikia. Caren akakutana na rafiki zake, wakamwambia sisi sikukuu ya wapendanayo tumeandaa zawadi. Mwingine akasema nimemwandalia rafiki yangu kibaiskeli, mwingine akasema nimemwandalia rafiki yangu kitololi, mwingine akasema nimemwandalia rafiki yangu kiua kizuri, mwingine akasema nimemwandalia rafiki yangu kigari kizuri. Lakini Caren akasema sina rafiki wa thamani zaidi ya mama. Nitamwandalia mama zawadi nzuri ambayo hajawahi kuiona katika maisha yake. Caren akajiuliza nitaipata wapi zawadi?
Akaanza kuzunguka kuitafuta. Akazunguka, akazunguka, akaenda huku na huku. Kila zawadi anayoiangalia anaiona bei yake ni kubwa, ingawa zawadi ni nzuri. Hawezi kumudu hiyo gharama. Hana pesa mfukoni, atafanyaje? Caren hali yake ikawa ni mbaya. Siku zimekaribia kusonga, siku zimekaribia, siku zimekaribia. Sikukuu ile ambayo ni siku ya Valentine yenyewe kabla haijafika, hizi process za kutafuta, hatua za kutafuta zawadi zikaanza kwa nguvu zote. Akaenda akakuta sehemu moja kuna kitu kimoja kizuri kama nguo, sio nguo, kwenye duka. Akafika akakiulizia, we baba, kile kitu ni shilingi ngapi? Akamwambia, hiki kitu kinauzwa shilingi 50,000. Kwa wenzetu huko wanauza kwa dola. Akasema, sina, nipunguzie. Akamwambia, no, sitakupunguzia. Kama unataka labda uchukue kitu kingine. Caren akaondoka akiwa analia, akarudi tena nyumbani, akajiuliza, nitapata wapi zawadi jamani, mimi nitapata wapi zawadi? Siku nyingine tena, kesho yake akaamka, akaenda kutafuta zawadi nyingine. Amefika kule akazunguka kwenye maduka maduka. Bahati nzuri katika kuzunguka kwenye maduka akakutana na bwana mmoja kwenye duka, libwana fulani mnene mnene, sijui kama hivi mimi ni mnene mwembamba. Mimi ni mwembamba mnene? Ah, jamani, hamuoni? Ehe. Basi nikifanya hivi nakuwa mwembamba mnene mnene, hapo sawa. Akakaa, amekaa kwenye likiti. Caren anafika pa, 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 akiwa ameingia pale asiacha kama kawaida, anaangalia angalia angalia, akaliona lile baba limekaa lina mandevu. Ile baba lilivyomtazama Caren likamwambia, Caren, una shida gani? Caren akasema, natafuta ua, mpelekea mamangu zawadi, ua lile pale nimeliona. Yule baba akamwambia, sasa sikia, hili ua linauzwa shilingi 30,000. Ukibadilisha kwa dola za huko nje shilingi 30,000. Caren akiangalia mfukoni hana hata shilingi moja. Shilingi 30,000 ataitoa wapi? Akawa amebakia anashangaa. Kwa huku watu wa Arusha kushangaa kunaitwaje kwa Kiarusha? Bwana, hicho ni Kiswahili kuduaa. Nipe kiyenyewe. Kinasemaje? Kukodoa. Jamani, wafundisheni watoto lugha. Basi kule kwetu tunasema akasingali. Akalogora. Ehe, anabaki anafanya, nitapata wapi hiyo pesa? Baadaye kilichofanyika ni hiki. Wakati akiwa anaongea akaonekana kuhuzunika. Baadaye yule baba akasema, sasa sikia, ninakupunguzia bei. Na kwa wenzetu hatipunguzo, masuala ya kupunguza punguza bei waga hayapo. Lakini akamwonea huruma akasema, nyingine nitailipa, wewe chukua hili ua, nenda ukatafuta shilingi 15,000. Amina. Si mseme basi amina kwa nguvu na nyinyi vipi? Amina. Yes. Hapo penyewe. Sasa akakimbia kwenda nyumbani. Akafika nyumbani akamwangalia mama yake. Alivyomwangalia mama yake, hebu mama mmoja aje hapa. Basi mama, njoo basi mama. Njoo basi atoe. Akafika akamwangalia mama yake akasema, mama, sikukuu ya wapendana nakuja. Mama. Akafurahia mama yake. Sasa mamangu utakaa pale pale, mimi nitakuwa nakuja kukuona. Sasa akawa ana furaha, ana furaha kwa sababu ameshapata zawadi ya kumpelekea nani? Mama yake. Sikukuu ikawa imekaribia, bado pesa ile shilingi 15,000 hajaipata. Akaanza kwenda kwa marafiki zake. Anafika kwa rafiki zake, wanamwambia sisi tayari tumekwisha kupata zawadi kwa ajili ya rafiki zetu. Akaenda kwa wengine, wanamwambia tayari tumekwisha kupata. Wengine tena hivyo hivyo. Wengine wakaanza kumwambia, wewe unatoka kwenye familia la kimaskini, ndio maana wazazi wako kwanza walikuwa hawafanyi kazi, ndio maana unakosa pesa. Wakawa wanambeza, wanamtukana, Caren analia. Lakini siku moja akiwa anazunguka zunguka, rafiki zake fulani wakamwonea huruma, wakampatia shilingi 5,000. Bwana asifiwe sana.
5,000 ukitoa 15,000 unabakiza shilingi ngapi? 10,000. Akazunguka akazunguka, anafika nyumbani, kwa sababu mama naye alikuwa anampenda binti yule, anajua siku ya wapendanao imekaribia, akajua kwamba kunaweza kuwa kuna uhitaji wa kununua zawadi fulani, akampatia shilingi 2,000 kama zawadi. 2,000 ukitoa 10,000 unabakiza shilingi ngapi? 8,000. Baadaye akawa anazunguka, anakwenda huku, anakwenda huku, akakosa kabisa pesa. Leo ni sikukuu, leo ndio siku ya mwisho, kesho ni sikukuu inaingia, bado hajapata shilingi ngapi? 8,000. Caren alilia sana, akajiuliza, Mungu wangu, nini hiki? Ilipofika jioni, wakati amefadhaika, anarudi nyumbani, anakutana na mtu mmoja ambaye pia ni rafiki yake, akiwa ametumwa na alikuwa pia na pesa yake ya ziada, akamwongezea, akampatia shilingi 1,000. Imebakia shilingi ngapi? 7,000 imebaki. Caren akatoka jioni ile akakimbia mpaka kwa mwenye duka. Alipofika akasema, baba, naomba nikupe hii hapa, nitakuletea pesa nyingine siku nyingine. Akamwambia, nimekupunguzia, inatosha, sitakupa ua. Caren akarudi analia, analia, amefika nyumbani hana amani. Usiku huo akalala. Asubuhi anaamka, mama yake anamwamsha kama kawaida yake, anamwandaa vizuri. Kumtazama mama yake, machozi akaanza kumtoka. Machozi anatoka, anajiuliza, nitafanyaje kumpa mama yangu zawadi? Nitafanyaje? Wakati akiwa anatembea, kwa bahati nzuri wengine sasa wakiwa wameshaanza kuzunguka zunguka, akafika sehemu fulani, rafiki zake wakampatia tena shilingi 4,000 baada ya kuwa ameeleza shida yake. Imebakia shilingi ngapi? Bwana asifiwe sana. Wakati amebakiza shilingi 3,000, mchana unaelekea sasa kufika, akaanza kuzunguka, akafika sehemu fulani, anakutana na baba wa baba ya rafiki yake. No, baba wa rafiki yake. Anapomuona, anamuona Caren akiwa na huzuni. Akamuuliza, Caren, shida yako ni nini? Akasema, baba, mwa mnajua kueleza matatizo pia toka kina baba. Tuko pamoja? Baba, nimekosa shilingi 3,000. Mpenda mama. Nini? Mama. Nini? Eleza vizuri. Mama. Wakati anatulia, nataka nimpe mamangu zawadi. Baba yule akavuta shilingi 4,000 pale pale akampatia Caren. Amebakiza shilingi ngapi? Amemaliza na amebaki, ana zaidi ya shilingi ngapi? 1,000. Alivyopata, nakwambia wale watoto wanaojua wakipataga zawadi sasa, anapata nakwambia nimepata zawadi. Anakimbia nakwambia spidi, anasema baba asante asante, huku ni spidi kwenda dukani. Alipofika pale dukani nakwambia kama kawaida, unajua wakati mwingine unapokuwa na hela unakuwa na kiburi sijui. Anafika nakwambia nini? Shia! Ambia baba, leta ua. Leta ua. Caren nataka pesa. Baba, leta ua. Baba anaweka pale, anasema hesabu hizo, nirudishie chenchi yangu. Caren akapewa ua. Baada ya kuwa amelipokea lile ua, akaanza spidi kukimbia kwenda nyumbani. Wakati amelichukua lile ua, amelishikilia, anakimbia huku analibusu lile ua lake. Anasema leo mama yangu ninakwenda kumpatia zawadi. Mama njoo basi kidogo, simama hapa. Yes mama, mama, simama. Anasema leo ninaenda kumpa mama yangu zawadi. Caren anakimbia, anakimbia, anajua kwamba mama yangu leo anakwenda kupokea zawadi. Akiwa anakimbia, kwa sababu watoto wanapoona kitu fulani kinachofurahisha, wakati mwingine hata fahamu zao kwa habari ya vitu vingine huwa inatoweka. Fahamu zote zinabaki kwenye kile kitu ambacho kinajaza furaha yao. Ndipo akiwa anakimbia kuvuka barabara, kwa bahati mbaya, wakati anavuka, gari iliyokuwa spidi ikampitia Caren, akadondoka kule. Lakini pamoja na kudondoka, ua lake alikuwa bado amelikumbatia. Akiwa anatoka damu, hali yake imekuwa mbaya.
Wakazingira maeneo yale kutaka kutoa msaada haraka. Wanapotazama wanamuona Caren anapumua kwa shida. Ndipo akavuta pumzi akasema, sikia, naomba mchukue hili ua mpelekeeni mama yangu, mwambie mama ninampenda. Amemaliza tu kuongea hivyo, Caren akafa pale pale. Baba yetu wa mbinguni, ulitupenda upeo,